Naam, uchambuzi wa TriGen Media leo tunaliangazia taifa la Malawi ambao wamefanya uchaguzi mkuu wao ili kumpata rais. Lakini je, unajua falsafa na mrengo wa kiongozi wa kwanza wa taifa hilo? Namaanisha Dr. Hastings Kamuzu Banda aliongoza kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1994. Hii ni TriGen Media. Dr. Hastings Kamuzu Banda ama akiitwa Nkwazi wa Muyaya, yani rais wa milele. Utawala wake ulikuwa na mrengo ambao uliegemea zaidi upande wa mataifa ya magharibi na si katika nchi za muungano wa Afrika wakati huo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana mtazamo tofauti, wakati huku kukiwa na harakati za ukombozi wa bara la Afrika, lakini yeye akaegemea huko. Kamuzu Banda huyu hapa, yeye alianzisha uhusiano wake wa kidiplomasia na nchi za kibepari za magharibi na wakati mwingine kupingana wazi wazi kabisa na maazimio ya Umoja wa Afrika wakati huo wa baadhi ya mataifa yakiungana kusaka uhuru wa nchi zote za kusini mwa Afrika. Lakini Dr. Banda wakati huo alikuwa karibu sana na utawala wa kule Afrika Kusini wakati wa utawala wa makaburu, na Msumbiji pia walikuwa nao karibu sana wakati huo chini ya utawala wa Wareno. Kwa hiyo akaendelea kuungwa mkono sana na mataifa ya magharibi na mataifa ya kibepari hayo kwa kuwa kibaraka ambaye anaaminika sana kwa nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika. Zama za uongozi wa Rais Kamuzu Banda huyu hapa ni kwamba zilianza mwaka 1964 baada ya kutawala kwa miongo mitatu, na akawa anatofautiana na viongozi wengine wa Kiafrika ambao walikuwa wamechukua msimamo mkali wa kutoegemea upande wowote ule, ikiwemo Tanzania wakati huo chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye yeye alichagua falsafa ama mrengo wa kutokuegemea upande wowote ule. Alikuwa anataka awe huru, ambao ulikuwa tofauti kabisa na Banda. Rais Banda ni kwamba yeye alijiita ni Nkwazi wa Muyaya, rais wa milele, na kama alivyokuwa akifahamika hivyo, yeye pia alikuwa na msukumo mkali sana wa kuhakikisha mfumo wa vyama vingi hauanzishwi ndani ya Malawi, lakini presha ikawa kubwa dhidi ya Banda kwamba aweze kuanzisha mfumo wa vyama vingi, na baadaye ikawa vuguvugu hilo la kutaka uwepo wa vyama vingi hatimaye lilizaa matunda. Mwaka 1994 kukafanyika uchaguzi wa vyama vingi ambao kulikuwa na vyama vikuu vitatu MCP, UDP na AFORD, na kulikuwa na vyama vingine ambavyo vilikuwa havina umaarufu wa namna hiyo kama vile MDU, MFMD, CSR, MDP na vinginevyo ambavyo vilikuwa havitajwi sana. Katika uchaguzi huo wa vyama vingi, pamoja na kuongoza kwa muda mrefu, Banda aliwania tena ili aweze kupambana na Bakili Muluzi wa chama cha United Democratic Front UDP, na huo ukawa ndio mwisho wa zama za Dr. Hastings Kamuzu Banda kwa sababu alibwagwa katika uchaguzi huo. Baada ya zama za Dr. Banda kwisha, tunaona kwamba akawa ameshika Bakili Muluzi na baadaye akaja Bingu Mutharika ambaye alifariki akiwa madarakani, na mwaka 2011 Joyce Hilda Banda aliyekuwa makamu wa rais akawa rais kutoka chama cha People's Party. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2011, lakini mwaka 2014 Peter Mutharika alichaguliwa kuwa rais wa taifa hilo la Malawi, akaapishwa rasmi Mei 31 mwaka 2014. Na kwa sasa Rais Lazarus Chakwera anapambana na mshindani wake ambaye alimshinda katika uchaguzi wa mwaka 2020, naye si mwingine ni aliyewahi kuwa rais Peter Mutharika. Sasa tuangalie hali ya taifa hili la Malawi ikoje hasa. Taifa hili la Malawi linatajwa kuwa ni moja kati ya nchi barani Afrika ambalo kwa muda mrefu sana limekuwa likisumbuliwa na tatizo la hali ya umaskini, na umaskini huo unagusa katika nyanja nyingi, lakini tuangalie katika baadhi ya nyanja. Mfano, gharama za chakula zimekuwa zikipanda kila mwaka. Mfano, kwa mwaka jana takwimu zinaonyesha Gharama ya chakula imepanda kwa zaidi ya asilimia 30 hadi kuanza huu mwaka tulipouanza. Pia kumekuwa na hali isiyo thabiti ya mishahara ya wafanyakazi, uhaba wa fedha za kigeni. Hiyo ndiyo Malawi. Lakini pia taifa la Malawi linakabiliwa na tatizo la nishati ya umeme kwa muda mrefu, na tatizo ambalo linaikumba nchi nzima, pamoja na uhaba wa mafuta hayo ya magari, petroli na diesel, na baadhi ya mambo mengine ya msingi yanayosababisha yani kuwe na matatizo ambayo yanaliweka taifa hilo katika hali ya umaskini. Hivyo hayo yote niliyoyataja yanamsubiri rais ajaye aweze kuyatatua. Historia ya taifa la Malawi ndiyo hiyo, kuanzia utawala wa Dr. Hastings Kamuzu Banda wa Muyaya, yani rais wa milele, na kuja marais wengine waliokuja mpaka sasa hivi mpambano wa uchaguzi ambao tunaona Lazarus Chakwera anapambana tena na Peter Mutharika ili waweze kuona nani ni nani katika uchaguzi huu. Lakini kwa ufupi ni taifa ambalo limekuwa masikini sana. Je, nini kitatokea? Ndiyo matamanio ya raia wengi kwamba waweze kutatuliwa matatizo yote ya umeme, huduma za maji, ajira, mishahara na matatizo mengine yanayolikabili taifa hili hapa la Malawi. Na hii ni TriGen Media.